Makini, tukilala usingizi. Makini. Nikisema makini, tutasema hatulali usingizi, na ninaposema hatulali usingizi, mtajibu nchi itauzwa. Makini, tukilala usingizi. Ndugu zangu Wanakwimba, Watanzania wenzangu, habarini za jioni. Kama naibu katibu mwenezi taifa alivyonitambulisha, mimi naitwa Fahmi Khalfani Abdallah, ni katibu mwenezi taifa wa chama cha Makini. Leo tupo wilaya ya Kwimba katika jiji la Mwanza, na lengo la mkutano wetu huu wa hadhara wa leo ni kumsikiliza mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, aliyeambatana na mgombea mwenza Mheshimiwa Azza Haji Suleiman pamoja na mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, ili waweze kunadi sera adhimu za chama cha Makini. Kwa sababu ya muda tulionao na kwa sababu tuna wengi wanaotaka kunadi sera, mimi ninachowaomba waheshimiwa sana wa Tanzania wenzangu, tumeanza mchakato wa kampeni kwa muda mrefu sasa na tunakaribia kumaliza mchakato huu ili kuelekea kwenye ile dhima kuu ya kampeni hizi ambayo ni uchaguzi mkuu wa taifa. Na kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania Wanakwimba, mpaka sasa kampeni zinaenda salama, hakuna aliyeguswa hata ukuche. Jeshi letu la polisi mnaliona liko makini na kazi yake. Kwa tuendelee kudumisha amani, kwa sababu hiyo ndiyo itakayofanya tuendelee kuwa na hiyo ndiyo itakayotufanya tuendelee kuwa na maendeleo haya tunayoyanadi kila leo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, niwaombe sana tukumbuke kuna maisha baada ya uchaguzi. Sababu ya muda, namuomba makamu mwenyekiti taifa Mheshimiwa sana Grace Ngonyani, dakika moja tu njoo wasalimie Wanakwimba, dakika moja tu.
Habarini za jioni. Kwimba safi. Tunawashukuru kwa kuja, tunasema asante sana. Tunaomba muandae masikio muweze kusikiliza sera zetu, sera zinazotokana na chama chetu cha Makini. Asanteni.
Kwimba safi, makini, makini, tukilala usingizi. Sasa nimkaribishe mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, ambaye pia ndiyo katibu mkuu wa chama cha Makini Taifa. Mheshimiwa Ameir, karibu.
Akina mama oye! Akina baba oye! Vijana oye! Mheshimiwa Maeka oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Makini ambaye pia ni mgombea urais kupitia chama cha Makini, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Mheshimiwa makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa Grace Ngonyani, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye pia ni mgombea mwenza, Mheshimiwa Azza Haji Suleiman, Mheshimiwa katibu mwenezi, waheshimiwa meza kuu, itifaki imezingatiwa, waheshimiwa wazee, wazee wangu, Makini asio hatulali. Mimi nikisema makini mnasema hatulali usingizi, na nikisema tukilala usingizi mnasema nchi itauzwa. Makini, tukilala usingizi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, kama unavyoona umati huu umekuja hapa kuja kusikiliza sera za chama cha Makini, na vile vile tupo hapa na mimi nimetoka Zanzibar kuja kumpigia kampeni Mheshimiwa Maeka ili awe mbunge kuwatetea wananchi wa Kwimba. Mheshimiwa, wananchi hawa walioko mbele yako wana malalamiko makubwa, na malalamiko yao hususan kwa wale askari wa halmashauri wanaponyanyasa wakulima na hasa wakulima wa Kwimba. Kwa hivyo mheshimiwa, unapokuja hapa uje hasa kuzungumza na hawa askari wa halmashauri wanavyowanyanyasa wakulima wetu, kwani hawa ndio wakulima wa chama cha Makini. Kwa hivyo mimi niseme tu, mwanzo na mwisho wa kunyanyaswa nyinyi wakulima ni tarehe 29 Oktoba, endapo mtamchagua Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hivyo tu, niwaombe sana kwa umoja wetu, bega kwa bega, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, tumpigie kampeni Mheshimiwa Maeka ili awe mbunge wetu. Tuko tayari jamani? Naomba kama tuko tayari tunyoshe mikono juu sote kwa umoja wetu. Tuko tayari? Mheshimiwa, mimi sio kazi yangu kumpigia kampeni, lakini naomba, nimekuja hapa, naomba aje hapa nimwombee kura Mheshimiwa Maeka, kwani ni mwenzetu, ni ndugu yangu. Jamani, mmemwona Mheshimiwa Maeka?
Kuwa chama makini Tanzania nakwambia.
Mmemwona Mheshimiwa Maeka? Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Nani kama Mheshimiwa Maeka? Asanteni sana.
Tuinuke
Mheshimiwa, nimesema bora na mimi nimtambulishe, kwani ninajua Mheshimiwa Maeka anatosha kuwa mbunge wa Kwimba. Kwanza ni kijana, ana maono, ana uchungu, ana uchungu na Kwimba, ana uchungu na wananchi, ana uchungu na vijana. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, tarehe 29 muamke asubuhi mwende kumpigia kura Mheshimiwa Maeka kwa mbunge. Lakini si hayo tu, pia naombea kura Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa Mheshimiwa Maeka atusaidie kazi katika kufanya maendeleo na hasa katika jimbo la Kwimba. Tuko tayari? Asante mheshimiwa, mimi nimesema uje hapa ili nami angalau nikushike mkono nikunyanyue kukuombea kura, lakini kazi hiyo ataifanya mheshimiwa mgombea Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Asante sana. Ndugu zangu, chama cha Makini maana yake makini maarifa, ki kilimo na ni nishati. Chama hiki kiko hapa kuwatetea hasa wakulima. Mheshimiwa mgombea atakuja kuelezea sera ambazo za kumkomboa Mtanzania, za kumkomboa mwananchi wa Kwimba, na hasa akina mama, vijana na watoto. Hivyo kwa kuwa muda si rafiki, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Azza Haji Suleiman, mgombea mwenza, ili aje kuzungumza na nyinyi. Mheshimiwa Azza Haji Suleiman, tafadhali karibu ili uje zungumza na wananchi hawa ambao wamekuja hapa kutusikiliza. DJ, mlete mwana mama.
Uchumi kwa 100%. Kuanzia kwa rais chagua chama
Habari za jioni wapendwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli bado hamjanifurahisha. Wanakwimba hamkupenda Makini kuwepo hapa leo. Hebu tusalimiane basi. Makini!
Tumchagueni.
DJ nipe nafasi kidogo. Makini! Wanakwimba muna jambo lenu, mbunge hapa anayetaka kuwatatulia shida zenu. Lazima muoneshe nguvu za kutetea na kupiga kura tukapata mafanikio. Makini! Tukilala usingizi namna hiyo, lazima kura zetu tuzing'ang'anie namna hii. Kwa kweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuwa ndani ya jiji la Mwanza, maeneo ya Kwimba hapa. Kwa majina mimi naitwa Azza Haji Suleiman, ni mgombea mwenza tiketi ya chama cha Makini, lakini pia ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Leo tupo hapa kuendeleza kampeni ambazo zilizinduliwa tarehe 2 Septemba. Tumepita maeneo tofauti tofauti kunadi sera zetu, naamini zimeshafika huku. Kilichobakia ni maamuzi tu. Sawa, lakini mimi leo nataka kuzungumzia katika swala zima la afya. Jamani, katika swala zima la afya wa mama na watoto, hili linatukosti sana. Tumeona katika maeneo mbalimbali swala la afya ni swala la gharama kubwa sana kulingana na kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Wanakwimba hapa naamini pengine hamna hospitali ambayo ina vifaa vya kisasa, ina madaktari wa kutosha, lakini pia kuwa na madawa. Naamini hilo hapa halipo, ama lipo? Na kama halipo, basi muwe tayari kuweza kuboresha jimbo letu hili, kwa sababu Makini imekuja na mikakati yake, imekuja kuweza kusimamia hali za Watanzania kuboreka, sio kuwa na baridi siku zote. Kwa kweli Watanzania tunao uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yetu, lakini kinachotakiwa ni usimamizi ulio bora. Lakini haya yote yanaweza kupatikana kutokana na nyinyi kuweza kutoa maamuzi sahihi ili tuweze kuleta mabadiliko. Wana Makini tupo katika kuwaboreshea maisha wa Tanzania. Tunaomba ridhaa yenu ili tuweze kutekeleza yale ambayo tunayazungumza tangu tulivyoanza kampeni zetu. Wamama wajawazito tumekuwa tukiona hali ngumu zinazotupatikia. Tunafika mahospitalini lakini huduma ni duni. Tunakwenda makliniki lakini unatakiwa uchangie, si ndio? Lakini unakuta mtu huyu huyu kipato chake jamani cha chini sana, anatakiwa achangie shilingi 10,000 pengine kwa hudhurio moja. Lakini mama huyu kaondoka nyumbani pengine hata chai hajanywa, maskini ya Mungu. Hii 10,000 ya kwenda kila mwezi pale kliniki itawezekana? Tunashindwa. Tuzungumze ya ukweli wa kina mama wenzangu. Kuna changamoto kubwa sana katika swala zima la uzazi wa mama pamoja na mtoto. Kwa hivyo chama cha Makini kimekuja na mwarobaini. Tutaweza kuboresha mazingira hasa katika swala zima la mama na mtoto, tokea siku ya hudhurio la mwanzo kliniki hadi mama unajifungua, utapatiwa pakeji yako ambayo hii ina vifaa kwa ajili ya kujifungua, lakini pia kumtunza mtoto wetu ambaye tumempata kwa kipindi kile. Wanakwimba, tunaomba mtoe maamuzi sahihi ili kuweza kukichagua chama cha Makini na kuweza kuleta maendeleo, kuweza kuleta maboresho, pia kuweza kuwafanya Watanzania kuwa na hali nzuri katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia papo hapo naweza kuongezea swala jingine. Jamani, tuna swala zima la elimu. Watoto wetu wanahitaji kupata elimu iliyo bora. Lakini pia elimu iliyo bora kwa sasa lazima uwe na pesa. Na tunaona kama kawaida bado hali zetu ni duni. Je, wamama na wababa tuko tayari kuwaacha watoto waendelee kuzurura mitaani? Kama hatuko tayari, basi muda ni sasa kuweza kuleta mabadiliko.
Vya kiutawala. Tusiishi kwa mazoea kuona miaka yote tuna kitu fulani, tumezoea, wacha tuende. Jamani, mabadiliko yanawezekana. Mabadiliko ni sasa. Tarehe 29 Oktoba, nenda kafanye uamuzi sahihi wa kuweza kuleta mabadiliko katika eneo lako, kwa sababu upo uwezekano wa kutoa maamuzi na tume ikatoa matokeo kwa mujibu wa maamuzi ya wananchi. Jamani, msiogope, nenda kafanye maamuzi, chagua chama cha Makini ili tuweze kuleta mabadiliko. Munatuona safu yetu ni viongozi ambao bado ni wadogo, tuna nguvu na tuna uwezo wa kufanya mambo na kuyasimamia yakatekelezeka. Tuna uchungu na Watanzania wenzetu wa hali za chini. Sisi kama mnavyotuona mikutano yetu ya kimaskini, kwa sababu tayari tuna hali ambayo tunajua mwananchi mmoja mmoja ana hali gani, anahitaji kitu gani ili kuweza kupiga hatua. Wanakwimba mupo? Na kuoneni mna baridi kidogo. Mutusogezee karibu. Kutusogezea karibu ni kumpa kura nyingi za ndio, ili huyu aweze kuwatetea. Anajua shida ambazo ziko hapa, changamoto zenu anazielewa. Sawa, tusiwe na mazoea ya kuwapa kura wale wanaoishi mjini wakaja huku kwa kuomba kura, ukapewa 10,000 kitenge fulana umeridhika, lakini kesho anachukua prado yake yalla mjini. Tubadilike, tuchukueni vijana wetu ambao wanaamini tunaweza kuleta nguvu kazi katika maeneo yetu na kufanya mabadiliko. La mwisho, wananchi wenzangu, wana Tanzania wenzangu, naomba kudumisha swala zima la amani na utulivu. Hili swala ni swala nyeti sana, tusije tukaharibu amani yetu kwa siku mbili. Tuachane na yale ambayo yanajitokeza katika mitandao. Sawa, sisi ni Watanzania, ni wamoja, sote ni ndugu. Tutakapoichafua amani hii, tutapigana sisi kwa sisi, sijui nani atakuja kutuweka sawa. Kwa hivyo amani ni tunu, amani ni dhahabu, tuitunze, tuilinde. Tujitokeze kwa wingi tarehe 29 tukampigie kura Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde aweze kuleta zile hekari 5 kwa kila Mtanzania. Kwimba oye! Namkaribisha mgombea wetu ili aje kuleta madini ambayo tunatarajia. Zile hekari 5 basi ziko hapa. Asante.
Tumchague Kibonde kule Mwanza, tumpigie Kibonde.
Asante sana DJ Shikilia. Ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanzania Bara, dada yangu Grace Boniface Ngonyani, ndugu Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Sana Ameir Hassan Ameir, ndugu Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa Mheshimiwa Fahmi Nassor, ndugu Mheshimiwa Naibu Katibu Mwenezi Taifa Mheshimiwa Ramadhani Saidi Bambo, ndugu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar ambaye pia ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dada yangu Azza Haji Suleimani, ndugu Mheshimiwa John January Mboya, mkuu wa idara ya utafiti, sera na nyaraka makao makuu ya chama, ndugu Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ndugu yangu Mayeka Kiteja ambaye pia ni mgombea ubunge wa jimbo hili, waheshimiwa viongozi wenzangu, itifaki ya meza imezingatiwa. Kwimba oye! Kwimba safi! Makini! Ukilala usingizi. Ndugu zangu wanakwimba, eneo la Ungumawa, niliye mbele yenu naitwa Costa Jimmy Kibonde, ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Makini. Ndugu zangu Wanakwimba, kwa nini nilifanya maamuzi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Jambo la kwanza, niligombea lengo ni kuwatumikia Watanzania kwa utumishi uliotukuka, kwa nia ya dhati na dhamira ya dhati. Nia yangu nikakishirikisha chama changu cha Makini, na hatimaye chama changu kwa ridhaa moja waliniteua kuwa mgombea urais ili niweze kupeperusha ilani ya chama cha Makini nchi nzima, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hawakusita baada ya kubaini ninazo sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakanipitisha, na hatimaye leo ni miongoni mwa wagombea 17 tunaogombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Mwanza, wilaya ya Kwimba, Mwanza ni mkoa wa 19. Toka nimeanza kupiga kampeni siku ya uzinduzi tarehe 2 jijini Dar es Salaam, mikoa yote niliyozunguka wamenipokea kwa hoihoi, vifijo na nderemo, na wameniahidi ya kwamba tarehe 29 watatoka kwa wingi na watanipigia kura za kutosha, na hatimaye ili niweze kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, ombi langu kubwa sana kwa wakazi wa hapa Kwimba, eneo la Ungumalwa na vitongoji vyake vya karibu, ninaomba muungane na Watanzania wa maeneo mbalimbali ambao nimefika na hakika wamenipokea na wameniahidi. Ninawaomba wakazi wa eneo hili muungane na Watanzania hao ili tarehe 29 asubuhi na mapema mjitokeze kwa wingi katika vituo vya kupigia kura na hatimaye mkanipigie kura za kutosha. Mkipiga kura za kutosha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hawatakuwa na sababu wala kigugumizi cha kusita kunitangaza mimi Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwimba hoye! Kwimba safi! Ndugu zangu, tuna vipaumbele vitatu vya kimsingi ambavyo vipaumbele hivi tumebaini ya kwamba Watanzania vinatugusa kwenye maisha yetu ya kila siku. Kipaumbele cha kwanza tumesema ni elimu, kipaumbele cha pili tumesema ni kilimo, na kipaumbele cha tatu tumesema ni afya. Elimu. Kuhusu elimu tumesema tutamsomesha mtoto wa Kitanzania kutoka chekechea mpaka chuo kikuu bure kabisa. Na wakati huo huo tumesema elimu yoyote inayopatikana duniani popote, tukibaini inafaa kuwapeleka vijana wetu wa Kitanzania, tutawapeleka katika nchi yoyote duniani, watakwenda watasomeshwa kwa fedha za serikali ya Chama cha Makini, na hatimaye pindi wakiqualify na wakimaliza masomo yao hizo nchi za ughaibuni, nchi za ng'ambo, watapashwa kurudi Tanzania ili kuleta ujuzi walioupata nchi za ng'ambo, ili Watanzania wanufaike na ule ujuzi. Kwimba oye! Makini safi! Tumesema kuhusu kilimo, tarehe 29 mkichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina imani tarehe 5 nitakula kiapo cha rais pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, shamba la bibi. Nikifika Ikulu tu chop. Hey, vijana wa Kitanzania kwa mara ya kwanza, vijana wa Kitanzania kutoka miaka 21 Mpaka miaka 35 nitawagawia ekari 5 bure, na hizo ekari hizo zitaendana sambamba na kukupatia hati miliki, ambayo ile hati itasoma jina lako. Kwa nini hati miliki? Ndugu zangu, tumebaini vijana wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi kupitia hati ambayo itakuwa na jina lako utakwenda kuaminika kwenye taasisi za fedha, taasisi za ndani ya nchi yetu na zile taasisi za nje ya nchi yetu, na hatimaye kwa mara ya kwanza utakwenda kupata mikopo na kuja kuanzisha miradi mbalimbali na kukufanya kuwa Mtanzania kijana mwenye uchumi wa kati na uchumi wa juu. Tunakwenda kuzalisha vijana ambao watakuwa imara kiuchumi, na vile vile katika hicho kilimo, kwa kuwa tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa ya kiviwanda, ndani ya vile viwanda tutavyokwenda kuanzisha serikali ya Chama cha Makini, tutakwenda kuanzisha viwanda ambavyo vitatengeneza na kuzalisha pembejeo za kutosha. Kwa mara ya kwanza mkulima wa Kitanzania chini ya serikali ya Chama cha Makini atakwenda kupewa pembejeo bure, na wakati huo huo pembejeo zitakuwa zikimsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali, bali mkulima atasubiri pembejeo kwenye maghala ya serikali. Kuhusu ajira, tunakwenda kuanzisha ajira milioni 1 kila mwaka. Vijana mkae mkao wa kuajiriwa. Na wakati huo huo, kwa kuwa tunakwenda kufanya kilimo cha kisasa, na ndio maana bendera yetu upande wa kijani unaowakilisha kilimo tuna trekta, na ndio maana tumesema tutakwenda kufanya kilimo cha kisasa, na kilimo hicho kitakuwa ni kilimo endelevu kwa Watanzania, na Mtanzania kwa mara ya kwanza tunakwenda kumuondoa kwenye kilimo cha jembe la mkono. Kwa mara ya kwanza mashine zitakwenda kufanya kazi katika mashamba yetu. Tunakwenda kupanda kwa mashine, tunakwenda kulima kwa mashine, tunakwenda kupanda kwa mashine, tunakwenda kupalilia kwa mashine, tutaweka mbolea kwa mashine, tutavuna kwa mashine, na hatimaye tutapaki mazao yetu kwa mashine. Na ndiyo maana nimesema mkulima wa Kitanzania kwa mara ya kwanza ataenda shambani akiwa amevaa suti na tai, kwa sababu hakuna kuchafuka. Wakulima oye! Wakulima safi! Hiyo ndiyo Makini, na ndiyo maana chama cha Makini tumemleta Mayeka kwa makusudi. Tunaamini kwamba Mayeka haya atakwenda kuyasimamia katika halmashauri, atakwenda kunishauri, na ninawapromise endapo mtaniletea Mayeka nitamteua kuwa waziri wa viwanda na biashara, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Makini. Nikiingia Ikulu wakati wa kuunda baraza la mawaziri, ninawaahidi kwa kuwa na nyie mmeonyesha nia ya dhati ya kumchagua ndugu yetu Mayeka, kijana wenu mzaliwa wa Kwimba, anajua shida za Kwimba, ninawahakikishia anakwenda kuwa waziri wa viwanda na biashara. Yote haya yanawezekana na tumejipanga kwa kushirikiana na nyinyi. Hakika haya yote tunakwenda kuyafanikisha kikamilifu. Kuhusu afya, tunakwenda kuanzisha hospitali za kata, hospitali za serikali za kata, na hizo hospitali hatutoanzisha kwa fashion ya majengo, bali tutaweka na vifaa tiba. Vifaa tiba inaweza kuwa sio sababu, kwa kuwa tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu. Miongoni mwa wahitimu wetu watakuwa ni madokta na wauguzi. Hospitali za kata ambazo zitakuwa ni za serikali, Tutakwenda kuwasoti madokta wa kutosha, tutakwenda kuwasoti wauguzi wa kutosha, ili Wanakwimba, Wanahungumalwa muweze kwenda kupata matibabu kwa maana ya vipimo na matibabu yenyewe kwa maana ya madawa yatapatikana kwenye hospitali za kata, ambazo hospitali hizo Mayeka kwa jimbo la Kwimba atakuwa ndio msimamiaji mkubwa sana hizo hospitali. Na ndio maana ninasema msiniletee kijana mwingine zaidi ya Mayeka Kiteja. Ndugu zangu, tunakwenda kuondoa msongamano wa wagonjwa hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuboresha hospitali za rufaa za mkoa. Tutahakikisha vifaa vinavyohitajika CT scan, MRI zinakuwepo. Wagonjwa wote wanaopelekwa Dar es Salaam, zile mashine ambazo zinapatikana Dar es Salaam kwa ajili ya mgonjwa kumtoa Mwanza kumpeleka Dar es Salaam, zile mashine serikali ya Chama cha Makini itahakikisha mashine zile tunazitawanya katika hospitali za rufaa nchi nzima. Tunataka wagonjwa wa Mwanza watibiwe Mwanza, wa Shinyanga Shinyanga. Hilo linawezekana chini ya Costa Jimmy Kibonde. Kibonde hoye! Asante sana. Kwa kuwa pia tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kilimo. Tunakwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji mboga mboga, mazao ya mkulima. Tunakwenda kumtafutia soko mkulima nchi za nje, na tutaondokana na ukiritimba ambao wakulima wa hapa Hungumalwa tumebaini ya kwamba mnanyanyasika pindi mkienda kulima mazao kuyatoa shambani kuyaleta nyumbani mnayalipia ushuru. Au askari wanaoyafanya hayo, kama ni askari wa jiji, mwisho wao ni tarehe 5 mwezi ujao. Nikiwa mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatoa amri moja: wakulima mazao yao wapeleke nyumbani free of charge. Wakulima mazao yao wapeleke kwenye soko lolote wanalotaka free of charge, hakuna kulipia. Kwa sababu kwenda kulima unalima peke yako, kupalilia unapalilia peke yako. Wewe mtu wa katikati unaingiaje kumnyanyasa mkulima kwenye mazao yake ambayo ameyalima kwa tabu kubwa? Chini ya serikali ya Chama cha Makini, Kwimba kwa kushirikiana na Mayeka tunakwenda kulifuta hilo jambo. Wana Kwimba oye! Ndugu zangu, kuhusu usafiri nimezungumza dhahiri shairi, tunakwenda kuboresha viwanja vya ndege nchi nzima, tukihitaji ndege ziruke usiku na mchana, na tunahitaji ndege kubwa za mizigo zije hapa Kwimba. Wazungu wale ambao tutakwenda kuongea nao, katibu mkuu wangu juzi ametoka Finland, amekwenda kuongea masuala mazima yanayohusiana na kilimo. Kuna wawekezaji tumewapata, na wale wawekezaji wanasema hapana, hatutokuja kwenu, tunahitaji kuja kununua mazao. Sasa tunahitaji tuboreshe viwanja vya ndege. Hatutaki mzungu afikie Dar es Salaam. Akifika Dar es Salaam akitua, manake lazima akalale hoteli za Dar es Salaam. Zile fedha alizotoka nazo nje zinaanza kupungua. Aje Dodoma ashuke, hela zinapungua. Tunataka mzungu anayetoka kuja kununua mazao Kwimba, akitoka Amsterdam Uingereza, ashuke na ndege hapa Kwimba na fedha zake zikiwa kwenye briefcase, na mazao yenu mtauza bila masharti yoyote, mtauzia wazungu, kwa sababu ndege zitakuwa zinashuka na kuruka, ndege za abiria na ndege za mizigo. Na ndio maana tumesema serikali yangu itaagiza Dreamliner 70 kwa mara ya kwanza. Mkazi wa Kwimba, mkulima wa Kwimba unakwenda kupanda ndege. Tumebaini ya kwamba ndege wanapanda watu fulani fulani, kama wakina Mheshimiwa Ameri Hassan Ameri, katibu mkuu, ndio wanaopanda ndege. Serikali ya kwangu mimi nataka wewe mkazi wa Kwimba, mkulima wa chini, boda boda, wewe upande ndege. Na ndio maana tumesema tunakwenda kupunguza tiketi, bei ya tiketi ya ndege tunakwenda kushusha.
Ili mkazi wa Kwimba ukitaka kwenda Dar es Salaam unakata tiketi yako dakika 20 40 Dar es Salaam, unaenda Kariakoo unauza mazao yako pale ya mboga mboga, ukitoka pale unarudi unapanda ndege Kwimba. Ndicho tunachokitaka, na ndio maana tumesema serikali ya Makini ni serikali ya matumaini mapya kwa Watanzania. Makini oye! Kuhusu sekta ya reli, tutajenga standard gauge kila mkoa, na kutoka Dar es Salaam, mkoa ambao ndio mbali katika mikoa yote, tutatumia masaa 6 kusafiri. Kwa tuhitaji wa Tanzania mchoke kwenye nchi yenu, ni neema inakuja. Kuhusu wavuvi, tumesema wavuvi tunawajengea mazingira wezeshi. Wavuvi wote tutaleta boti ndogo ndogo za kisasa na vifaa vya uvuvi. Tutawapa vifaa, itakuwa ni bure. Boti tutawakopesha kwenye makundi ya watu watano watano. Vitalu, kuhusu vitalu vya uchimbaji, vitalu vya uchimbaji tutagawa kwa wachimbaji wadogo wadogo, vitalu mtapewa bure, na hatimaye serikali itaweka mazingira ya kuwatafutia vifaa vya uchimbaji vya kisasa. Unapima kwanza, ukigundua kuna madini unachimba, na soko linaandaliwa. Ni soko huru, sio la kulazimisha. Ukihisi kama soko lako kwenda kuuza Kenya liko beta, unapeleka Kenya. Serikali itakuwa ina uhuru wa kiwango kikubwa sana. Ndugu zangu, kuhusu walimu, mimi Costa Kibonde hapa nisingekuwa mgombea urais, wala sifa za kuwa mgombea urais nisingekuwa nazo bila walimu. Tumesema baada ya kubaini, tumetembelea vijiji vingi na shule zingine unakuta walimu wako wawili. Tukatathmini, tumebaini ya kwamba walimu wengi hawapendi kwenda kufanya kazi vijijini kulingana na mazingira. Serikali yangu itatoa motisha kwa walimu ambao watakwenda kufundisha vijijini. Nimesema 40% ya mshahara wake tutamuongezea, anaopata tutaongeza. Na wakati huo huo tumesema walimu watakaokwenda vijijini kufundisha tutawapa bodaboda mpya bure. Na wakati huo huo pia kwa walimu tumesema serikali ya Chama cha Makini, jeshi la polisi wana uniform zao, magereza wana uniform zao, hawa manesi wana uniform zao, madokta vivyo hivyo. Tunakwenda kuanzisha uniform kwa walimu wetu. Tumesema walimu wetu kwa mara ya kwanza watavaa suti wakiwa wanakwenda shuleni. Walimu oye! Na wakati huo huo suti zile watashonewa na serikali. Kwa awamu ya kwanza kila mwalimu tutampatia suti 5. Na hizo suti ukivaa, kwa sababu zitakuwa zinajulikana, serikali yangu itafanya mazungumzo na wabia ambao waendesha biashara ya daladala. Tutaongea nao kuwafanya walimu kwa mara ya kwanza hawatolipa nauli katika daladala wakiwa kwenye majukumu yao ya kwenda kufundisha watoto wetu. Wanakwimba, mmenielewa? Walimu oye! Walimu safi! Haya, kuhusu mshahara, kima cha chini cha mshahara tumesema itakuwa 600,000 kutoka 350,000 iliyopo. Nina imani kiwango hichi kitakuwa ni kiwango kizuri. Sasa kwa kuwa kiwango hichi kitakuwa kiwango kizuri, hivyo basi ninachowaomba, ninaamini ya kwamba kima cha chini cha mshahara kikiwa 600,000 ili litawafurahisha wafanyakazi wa serikali. Ninaamini kwa hili hata vijana wangu hawa wa jeshi la polisi wamelifurahia, ila kwa sababu hawa hawaruhusiwi kuwa na chama, hawawezi kupiga makofi. Na imani wanapiga makofi kimoyomoyo, wa wa wa. Sasa wanakwimba, ninawaomba wapigieni makofi kwa niaba yao. Ni vijana wetu, piga makofi kwa niaba ya jeshi la polisi. Na wakati huo huo naamini kwamba wafanyakazi wa serikali kuna kitu kinaitwa kikokoto kinawapa shida sana. Ukistaafu fedha zako za pension ziko kule. Serikali imeweka masharti. Umestaafu hela zako Jumatano unaenda unakupa 50,000. Ukienda Mtodogo 75,000. Hilo linaleta stress kwa Wastaafu wengi mpaka wengine wamekufa. Ninasema nikiingia Ikulu tarehe 5 ninakwenda kufuta kikokotoo. Wafanyakazi oye! Kuhusu amani, amani na utulivu ndio tunda. Amani na utulivu ndio unaotufanya leo hii tuwe hapa. Amani na utulivu ndio iliyofanya mimi Costa Kibonde nitoke Dar es Salaam nimekuja huu mkoa 19 kwa sababu nchi yetu ina amani na utulivu. Hivyo basi, wakazi wa Kwimba ninawaomba, kiongozi yeyote akija hapa Kwimba akileta maneno ya kutugawa, ya kuashiria viashiria vya kuleta vurugu katika nchi yetu, wakazi wa Kwimba ninawaomba tumkatae. Maana nchi hii toka mwaka 1961 tulipata uhuru, nchi yetu imekuwa ya amani, tunapendana, tunashirikiana. Hivyo basi tusiweze kuruhusu jambo lolote ambalo litaleta sintofahamu baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura na sio siku ya maandamano. Mnatoka mapema, mnakwenda mnapiga kura, mkishamaliza kupiga kura mnarudi nyumbani, mnakaa kwenye skrini TV au redio mkimsubiri mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma amtangaze Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mayeka njoo mara moja, Mayeka.
Wawe wa chama makini.
Ndugu zangu, ninawaomba kwa moyo mkunjufu mnipe Mayeka. Mayeka oye! Wangapi mtampa kura Mayeka? Mikono juu. Mikono juu mtakampa kura Mayeka. Haya Mayeka, huu mkutano wa mgombea urais nakupa dakika 2, ongea kwa haraka haraka sababu muda wenyewe sio rafiki. Lakini hawa askari polisi hata tukizidisha dakika 5 watakula kobisi kwa sababu hata wao tunawazungumzia. Karibu Mayeka.
Asante ndugu mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Makini, ndugu Amiri Hassani Amiri, katibu wa chama taifa na mgombea urais Zanzibar, ndugu viongozi wa chama, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, kwa majina naitwa Mayeka Kiteja Kawe, ni mgombea ubunge jimbo la Kwimba, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Makini mkoa wa Mwanza. Hivyo basi, kwa kuwa huu sio mkutano wangu, nategemea mimi kuja kufungia hapa kampeni, licha ya kwamba sio mkutano wangu, mimi nahitaji kuwaomba jambo moja. Tarehe 29 amkeni asubuhi na mapema, muende mkamchague mimi Mayeka Kiteja Kawe niwe mwakilishi wenu katika jimbo hili la Kwimba. Badogo bane muli ba mashahidi paka bange bene ndege kuza kunishambulia nene ulono mmoja talangamira ndege jinga pambleke ntandege hena ni kwamba batena sele jakotola kwiza kutongoza bise, batena wajibu wakotola kwiza kutopekanira bise, na ndo maana Mayeka Kiteja Kawe ulongoni chagola nadikomera kuja Dodoma nakapana kula makuha ngoko wakati nkongo malete na Bogota siwezi. Licha ya hivyo nadikomera kuendelea kwa bana babyaji baleteswa japo kuwa muda hautoshi. Babyaji haha uroboshi ya miaka 70 80 tomanege bagana mharaga, lakini baadhi ya bantu wabagembire kuteka tapira una miaka 70 uleka dola kusimbi barabara, haiwezekani. Mbunge wenu Mayeka Kiteja, japo kuwa bado taratibu, mbunge wenu Mayeka Kiteja akishaapishwa na akawa mbunge, kila mzee mwenye umri wa miaka 70 atapokea shilingi 200,000 kila mwezi. Kiteja gojio ponhano uli barabara nurugosesa mwamu hapana.
Sawa. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwaomba kura tarehe 29 na waomba muende mkanichague mimi Mayeka Kiteja Kawe. Kwenye ile orodha ya wagombea tuko 6. Mimi Mayeka niko nafasi ya 4. Kwa maana hiyo, mkipewa karatasi ya ubunge, kaangalie nafasi ya 4, nipo pale Mayeka Kiteja Kawe. Weka tiki, kadumbukize, weka tiki kwa Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, ili hili gurudumu la maendeleo la nchi yetu tuende tukaungane na Watanzania walioko Mtwara, wako Mpanda. Asanteni kwa kunisikiliza japo kwa muda hautoshi. Asanteni sana. Wangapi mtanipa kura? Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, asante sana. Huyo Mayeka Kiteja ni kijana wenu. Ndugu zangu, mfano wa kura ballot paper umetoka. Wagombea tupo 17. Wagombea tupo 17. Ukifika siku kwenye kituo cha kupiga kura, ukipewa ballot paper, mgombea wa kwanza wamempendelea Mama Samia Suluhu Hassan, daktari wetu wa heshima, kwa sababu ni chama dola, chama tawala na kiongozi wa serikali, hatuna jinsi, umeweka namba 1. Wewe siku hiyo ukifika unampita chop, si ndio? Mgombea namba 2, huyu mgombea sitaki hata kumtaja jina, kwa sababu nikimtaja jina ndampa ujiko. Unampita chop, huyo namba 2 chop kabisa. Mgombea namba 3, mgombea namba 3, hey, si mwingine bali ni mheshimiwa sana ndugu yenu, rafiki yenu Costa Jimmy Kibonde. Unaweka kura chop. Ukishaweka kura chop, unakunja karatasi lako, unadumbukiza bibi. Utakuwa umechagua elimu bure kwa vijana wenu, utakuwa umechagua bima ya afya kwa kila Mtanzania, utakuwa umechagua ekari 5, bodaboda milioni 1 bure, huduma ya mama na mtoto bure, miundombinu ya hapa Kwimba bure, kilimo cha kisasa kinachokuja ambacho tunasema tunakwenda kumfanya mkulima kuwa tajiri, ni hiyo kura yako ya namba 3. Wengine hawa wa chini hawa utakuwa una sababu hata kuangalia. Unakunja karatasi tu, basi mchezo umeisha. Hivyo basi, muda sio rafiki. Ninaomba DJ leta ngoma tuselebuke na wakazi wa Kwimba. Njooni katikati mselebuke. Asanteni sana kwa kunisikiliza.